Usikubali anguko lolote la kimaisha likaanguka na tumaini la maisha. Usiruhusu anguko lolote, liwe la kiuchumi, liwe la kiroho, liwe la kimahusiano, liwe la kifedha, liwe la kibiashara. Usiruhusu anguko lolote la maisha likaanguka na tumaini lako kuu la maisha. Hakuna mwenye usukani wa maisha yako tofauti na wewe. Wewe ndiye dereva wa maisha yako. Wewe ndiye mwamuzi wa maisha yako. Bado una nafasi ya kusimama tena. Bado una nafasi ya kujikunguta mavumbi na kusonga mbele tena. Usiruhusu ulikotokea kuathiri unakoelekea. Usikubali kukata tamaa. Kukata tamaa kunafunga milango ya kesho. Kukata tamaa kunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kukata tamaa kunazimisha uwezo wa ubunifu, uwezo wa kibali, uwezo wa kibiashara ulio ndani yako. Kataa kukata tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni pigo la mwisho ambalo linaachiliwa kwa mtu ili kumtenga na kesho iliyotukuka. Unakoelekea ni pazuri kuliko ulikotokea. Usiruhusu picha ya jana ikapiga picha ya kule unakoelekea. Ziba masikio, tazama kile ambacho kiko mbele yako. Kuna nguvu ndani yako, kuna uwezo ndani yako. Amua na msaada wa Bwana uko juu yako. Amini Mungu wa wote wenye mwili yuko nyuma yako kukusaidia. Mkono wa Bwana uko juu yako. Usiudhoofishe mkono wa Bwana kwenye maisha yako kwa kukata tamaa. Utukufu hauko nyuma yako, utukufu uko mbele yako. Songa mbele. Maisha ni mbio. Kwenye mbio za maisha kuanguka ni kawaida sana. Kwenye mbio za maisha kuanguka sio shida. Kwenye mbio za maisha tatizo sio kuanguka, tatizo ni kuridhika na kukubaliana na anguko. Kila aliyewahi kushinda aliwahi kushindwa, akakataa kukubaliana na kushindwa. Amka, simama, fungua ukurasa mpya wa maisha yako. Kwa nini Mungu ameweka maisha katika siku, katika wiki, katika mwaka? Mungu amegawa maisha katika vipande vya siku kwa sababu kila kuanza siku mpya ni fursa ya kuanza upya maisha yako. Haujachelewa.